Yeah, wanasema wiki yote iliyopita ilikuwa ni wiki ya Elon Musk kuvunja rekodi kwenye swala zima la teknolojia duniani au kuweka rekodi mpya kabisa. Nadhani watu wengi watakuwa wamesikia issue nzima ya kudaka roketi kubwa zaidi duniani ambayo ilifanywa na SpaceX, kampuni la Elon Musk. Na hii ndio tunakwenda kuiongelea leo kwenye hii video. Lakini kuna vitu vingine ambavyo amefanya, nadhani ni muhimu tukiviongelea japokuwa kwa ufupi. Lakini kama mtakuwa mnataka video ndefu ya hivi vitu, mnaweza mkaniambia kwenye comment na nikaona namna ya kuitoa hii video. Yeah, alifanya event yake inaitwa WE Robot, ambapo hapa alitambulisha magari mapya matatu kutoka kwenye kampuni lake la Tesla. Haya yanaitwa Robovan, Robotaxi pamoja na Cybercab. Kama jina yake yanavyosema, haya magari yatakuwa na uwezo kujiendesha na kuwapeleka watu sehemu yoyote ile wanapotaka bila hao watu kuendesha haya magari kabisa. Yani haya magari yanaweza kujiendesha autonomous bila kuendeshwa na mtu kabisa. Sasa unaweza ukasema, Max, mbona toka zamani Tesla wamekuwa na magari ambayo yanaweza kujiendesha yenyewe? Yeah, magari yao ya zamani yanaweza kujiendesha, lakini sio autonomous, yani sio full self driving, yanahitaji usaidizi wa mtu. Kuna wakati haya magari yanaweza kupotea njia au hata kuhama barabarani kabisa. Kwa hiyo lazima awe mtu yuko tayari kushika steering kama akiona haya magari yanahama barabarani au yanafanya kitu kingine kabisa. Kwa hiyo inamaanisha sio full self driving, yani hayawezi kujiendesha autonomous. Kwa ndio maana Tesla imeamua kutengeneza magari mapya kabisa ambayo yatakuwa optimized kwa ajili ya kufanya hii full self driving, yani autonomous driving kabisa. Na haya ndio Cybercab, lakini kuna Robotaxi, lakini pia kuna Robovan. Robovan hili ni gari kama daladala fulani hivi ambayo itakuwa inaweza kubeba watu wengi sana na inaweza ikajiendesha yenyewe. Lakini hizi Robotaxi pamoja na Cybercab hizi ni gari ndogo. Sasa hii ni kusema kuwa haya magari yatakuwa na uwezo wa kukupeleka popote pale bila wewe kugusa sehemu yoyote ile. Sasa sijui utagusa sehemu gani, sababu haya magari kwanza hayana steering wala hata pedal ya kuongezea speed au ya kukanyaga brake. Kwa hiyo ukiingia kwenye gari ni kulala au kuangalia movie tu. Hili gari litakupeleka popote pale unapotaka. Hii ni amazing sana. Yeah, mi bado sidhani kama watu watakuwa comfortable kukaa kwenye gari ambayo haina brake wala haina steering. Kwa hiyo ni kuamini tu kompyuta itaweza kunipeleka sehemu inapotaka na itanipeleka salama. Na Elon Musk anasema haya magari yataanza kuuzwa mwaka 2026 hadi mwaka 2027. Yeah, hii ni amazing kama future itakuwa hivi. Nadhani ni muda wa kuisubiri future ambayo Elon Musk ana envision hapa. Sasa kwa mtu kama mimi ambaye naelewa jinsi gani ilivyo ngumu sana kutengeneza vitu kama hivi, nadhani anaweza akafeli au hata akafaulu. Yeah, haijulikani. Kwa jambo ambalo tunaweza tukafanya sisi ni kusubiri na kuona kitu gani kitatokea. Lakini pia kwenye hii event Elon Musk hakuishia hapo tu, alionyesha uwezo wa maroboti yake mapya. Haya maroboti yanaitwa Optimus. Elon Musk ana imagine siku moja haya marobot yatakuwa nyumbani kwa watu, yanafanya kazi kama kuosha vyombo, kufua, kuwapa watu vinywaji. Yani yatakuwa yanafanya kazi kama ya beki tatu pale nyumbani. Sasa kwenye event yalikuwa yanacheza mziki, yanafanya vitu vingine vingi sana kama kuongea na watu, kuwapa watu vinywaji. Yeah, nadhani mimi kitu ambacho kimenishangaza sana ni namna gani haya marobot yalivyokuwa yanapiga story na watu.
Would you like cookies or chocolates?
I will take the chocolate.
Right on. What's your name?
Vanessa.
Vanessa?
Yes, Vanessa.
Nice pleasure to meet you, Vanessa.
Nice to meet you too.
Optimus. Have a great night.
Hi, Optimus. Thank you.
Bye.
Yaani unaweza ukasema kama mtu anaongea na mtu mwingine. Lakini baada ya kusikiliza haya maongezi sana kwa muda mrefu sana, nikashangaa sana haya marobot yatakuwa anawezaje kuongea hivi na watu bila kuwa na shida yoyote ile, sehemu ambapo kuna kelele na kuna vitu vingine vingi sana vinaendelea. Lakini baadaye nikajua haya marobot kuna watu wako sehemu fulani watakuwa na ya control remotely. Ndio maana anaweza akafanya hizi kazi vizuri sana. Tunajua AI bado haijafika huko, huo uwezo wa kufanya conversation hivi, kuongea na watu vizuri hivi sana. Yeah, AI haijafika huko. Lakini lengo la Elon Musk siku moja ni kuyafanya marobot yaweze kujitegemea yenyewe, yani yawe autonomous, yaweze kufanya vitu hivi bila kuwa na usaidizi wowote ule wa binadamu. Lakini mimi naona vitu ambavyo haya marobot yameweza kufanya kwenye event kama kutembea, lakini kushika vitu kama glass na kufanya kazi kama za ubartender, yeah, ni amazing sana. Nadhani wanaendelea vizuri, na kama wataendelea hivi, yeah, wanaweza wakafika mbali na haya marobot ya Optimus. Elon Musk anaamini siku moja ndio itakuwa product kubwa sana kwa kutolewa duniani, yani itaipita iPhone yenyewe. Kwa tusubiri tuone kama kila mtu atakuwa anaweza kununua haya marobot ya Optimus na kukaa nayo nyumbani kwake. Yeah, na jambo lingine ambalo Elon Musk amefanya kwenye hii wiki ni kwamba ameweza kutengeneza super cluster ambayo inatumia GPU zaidi ya 100,000. Hizi ni H200 Blackwell kutoka Nvidia.
Yani supercluster bana, hii ni network kubwa sana inayotumika kutrain AI, yani kufundisha AI vitu vya kufanya. Na hizi network huwa zinatumia GPU, na nitakuja kueleza AI inafanyaje kazi siku moja nikipata muda wa kutengeneza video ndefu sana. Lakini kitu cha kujua hapa ni kwamba hii network ya supercluster ni network moja ngumu sana kuitengeneza, na huwa inachukua miaka karibia 4 ya watu na mainjinia kufanya wiring ya hii network nzima. Yani ni network kubwa sana ambayo huwa inatengenezwa kwenye jengo moja ambalo linaitwa data center. Sasa kama nilivyokuambia, huwa inachukua miaka karibia 4 kuitengeneza hii network, lakini Elon Musk na timu yake ya xAI wameweza kuitengeneza hii network kwa ndani ya siku 19 tu. Sio miezi, ni siku 19 tu. Hii ni hatari. Yani hapa wamevunja rekodi nyingi sana. Huwa inachukua karibia miaka 3 kuplan hii network na kuidesign, lakini timu ya Elon Musk wao wameifanya ndani ya siku 19 tu. Hii ni amazing. Sasa sijui kama Elon Musk huwa anatumia misukule ambayo ni mainjinia kuifanya hii kazi, sababu misukule huwa haichoki. Lakini sifa nyingi anapewa Elon Musk ambazo wengi wanaamini sometimes huwa stahili hizi sifa. Wanatakiwa wapewe hizi sifa mainjinia ambao wanafanya hii kazi huku yeye akiwa amerelax. Lakini cha kushangaza hao mainjinia hawapewi hizi sifa, anapewa CEO ambaye ni Elon Musk. Yeah, mimi naamini hao mainjinia wanatakiwa kupewa sifa, lakini hata huyu Elon Musk naye anatakiwa kupewa sifa. Sababu uwezo wa Elon Musk kufanya vitu bila kutumia mazoea ndio unamfanya hadi anakuwa hapa sasa hivi. Yeye aamini katika kufanya vitu kwenye mazoea, anaweza akakuta kitu kilikuwa kinafanywa hivi siku zote, akaamua kibadilishe kabisa na kukifanya kivyake yeye anavyotaka. Na hii ndio naona inamfanya apate mafanikio makubwa sana. Lakini pia uwezo wake wa kurisk na kumwaga hela kwenye project ambao sometimes zinaweza simletee faida kabisa. Kama sasa hivi anavyotaka kubadilisha ile kampuni la Tesla na kuwa kampuni la marobot, yeah, linaweza zifanikiwe kabisa. Haya magari yanaweza zifanikiwe kujiendesha na mwisho wa siku kampuni likafa kabisa. Lakini yeye anaweza kubet na mainvestors bila shida yoyote ile. Kwa hiyo yeah, ni amazing sana. Sasa hebu turudi kwenye rocket ya Starship ambayo kila mtu amekuja kuiangalia leo na kujua namna gani wameweza kuidaka kutoka angani, na kwa ujumla hii test ya 5 ya Starship ilikuwaje. Yeah, kama kawaida hii test ilianza na Starship ikiwa imesimama urefu wa mita 120, huku uzito wake wote pamoja na Super Heavy Booster zote zikiwa zimejazwa mafuta ni metric tani 4800. Just imagine tani 4800, hii ni hatari. Sasa tunaposema hii ni rocket kubwa zaidi duniani tunamaanisha, hebu cheki mtu akiwa amesimama hapo pembeni ya Starship, cheki alivyo mdogo sana. Yaani hii Starship ni kama umejenga gorofa kabisa. Na sasa ulipofika muda wa Starship kupaa, Super Heavy Booster iliwasha injini zake zote 33. Nadhani kwenye hii stage kila mtu ambaye anaangalia channel ya Maxtech au amewahi kuangalia video za Starship atakuwa anajua namna gani Starship inavyopaa. Nilianza kabisa mwanzoni kutoa video kwenye test ya kwanza ya Starship na mpaka sasa hivi hii ni test ya 5. Kwa hiyo kuna video nyingi sana ambazo unaweza ukaangalia na ukajifunza mengi sana kuhusiana na hii rocket ya Starship. Lakini mimi nataka twende hadi pale hii Super Heavy Booster ilipotengana na Starship yenyewe. Sasa kila mtu anajua style ambayo inatumika kutenganisha kati ya Super Heavy Booster pamoja na Starship ni hii inaitwa hot staging. Yani engine za Starship zote 6 zinawaka na kuisukuma hii booster kwenda chini, lakini Starship yenyewe inaendelea na safari yake kuingia kwenye orbit. Sasa mimi nadhani kwanza tuachane na hii safari ya Starship, twende kwenye Super Heavy Booster ilivyokuwa inashuka chini. Sasa kwa kuwa Super Heavy Booster tayari ilikuwa imeshasukumwa na engine za Starship, kwa tayari imeshapata nguvu kidogo za kurudi pale ilipotokea, yani pale ilipofyatuliwa ndio hapo hapo inatakiwa kurudi. Lakini hapa bado kuna tatizo moja, hii Super Heavy Booster imelala baada ya kusimama wima, kwa hiyo ikawasha injini zake zote za katikati, injini 13, ili kuirudisha ikae wima ndio iweze kushuka vizuri kwa kutumia hizi grid fin zake. Yani Super Heavy Booster siku zote huwa inashuka imenyooka, kwa hizi injini zake zinavyowaka ni kuirudisha kukaa wima. Yani engine zake zote zinaangalia chini, sababu hizi ndio zitakazozitumia kwenye swala zima la kutua. Sasa ilivyokaa wima ikazima engine zake za katikati. Sasa tofauti kati ya hii test ya 5 na test ya 4, hii booster ilikuwa itakiwa kutua majini, yani kudondoka majini. Hii booster ilikuwa inatakiwa kudakwa, yani irudi sehemu ile ile ilipotokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongelea namna gani hii booster ilivyobadilisha trajectory yake au mwelekeo wake kutoka baharini hadi ardhini, sehemu inapotakiwa kutua au kudakwa. Sasa hii ndio ballistic trajectory ya zamani ya Super Heavy Booster. Nadhani utakuwa umeona ni wapi hii booster ilitakiwa kudondoka kwenye test ya 4, yani baharini. Lakini kwenye hii test ya 5, hii booster ilikuwa inatakiwa kubadilisha trajectory kabisa hadi kufika ardhini, sehemu ambapo inatakiwa kudakwa. Sasa hebu tuone ni jinsi gani hii booster iliweza kubadilisha trajectory yake hadi kurudi sehemu ilipotokea. Ya kwanza kabla ya kufanya hivi, yani hii booster kuanza kubadilisha trajectory yake, kulikuwa kuna order inatakiwa kutumwa kwenye booster.
Hii ni order ya usalama, order ambayo inahakikisha kuwa booster iko vizuri, lakini pia baada ya kufanya test kwenye huu mnara ambao unatakiwa kudaka hii booster na kuona kila kitu kinafanya kazi, ndio hii order inatakiwa kutuma kwenye booster kwa inaweza ikafanya saa ya manuva ya kubadilisha trajectory yake kutoka baharini hadi kuja ardhini. Kwa hiyo hii order ilikuwa ni muhimu sana, ni moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu sana kitoke ili hii booster ianze kufanya manuva ya kubadilisha trajectory yake hadi kufika ardhini. Sasa baada ya hii order kutoka, hii booster ilianza kufanya process ya kubadilisha trajectory yake. Na sasa jinsi hii booster ilivyobadilisha hii ballistic trajectory yake kutoka baharini hadi ardhini, sehemu ambapo inatakiwa kutua, sio kwa kutumia injini zake, yani haikuwasha injini zake kabisa. Hapa ilitumia hizi grid fin zake kuglide hadi kwenye target yake. Lakini pia ukiangalia hii video utaona kama hii booster kuna vitu inaachia hapa. Ya, hizi ni gesi ambayo inazitumia hizi gesi ambayo inaziachia kujisukuma hadi kwenye target yake. Sasa tofauti kati ya kutumia hizi grid fin pamoja na hii gesi ni kwamba kwenye hii gesi unaweza ukaicontrol namna gani inavyotoka na ni kiasi gani cha nguvu unataka ili iweze kukusukuma hadi kwenye target yako. Lakini grid fin yenyewe ya ni ngumu sana kucontrol kwa ufanisi zaidi sehemu ambapo unataka kufika huku ukiwa na glide. Kwa hii gesi kutoka hivi ina maana kubwa sana. Hii inamaanisha kwamba hii booster italenga target yake kwa ufanisi mkubwa sana. Ni tofauti kabisa kama ikitumia hizi grid fin kujiongoza hadi kwenye target yake. Bado kutakuwa kuna sentimita ina miss kwenye target yake, kwa hiyo ndio maana inatumia hizi gesi, kwa ndio maana bado inatumia hizi gesi kusahisha hii trajectory yake. Sababu ikiwa inadakwa ni muhimu sana iwe na ufanisi mkubwa zaidi. Lakini hapa kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba tayari hii booster imeshaachia ile hot staging ring na inaenda sehemu nyingine kabisa. Hii inaenda kudondoka baharini. Lakini pia kwa huu muda ambao hii booster ilikuwa inaendelea kuglide, kwa mfano ingefeli, ingedondoka majini sio ardhini, sababu bado trajectory yake inaelekea majini na sio ardhini. Kwa unaweza ukasema hii trajectory ilikuwa imedesigniwa kiusalama zaidi, yani walikuwa wanaangalia kweli hii booster itaweza kufika kwenye target yake, na kama ikifika kwenye target yake isiweze kuharibu hii target yake, sababu huu mnara wametumia hela nyingi sana kuutengeneza, alafu hii booster ikianguka na kuharibu, ya itakuwa ni hasara kubwa sana. Sasa na kama unavyoona speed ya booster bado inaongezeka na sio kupungua, lakini ilipofika kilomita kama 29 hivi speed ya booster ilikuwa imefika hadi Mach 4. Hii ni speed kubwa sana hata kuliko ile ya booster ya Falcon 9 ikiwa imefika umbali sawa na hii booster. Kwa hiyo hii booster ina speed kubwa sana. Lakini kwa kweli ilikuwa imeshashuka chini sana, sehemu ambapo kuna hewa nzito, spidi yake ilianza kupungua. Sasa hebu tucheki kamera nyingine hapa. Ya, cheki chini hii booster kwenye injini zake ni kama zimeanza kuungua moto, yani kuna moto unawaka hapa. Sasa unaweza ukasema hizi engine zilikuwa za moto sababu zilikuwa zimewaka huko juu. Hapana, kumbuka zimezimika zamani sana, kwa hiyo zilipata muda wa kutosha wa kupoa. Haya yote mimi nadhani ni matokeo ya atmospheric heating, sababu hii booster inasafiri kwa spidi kubwa sana, alafu imefika kwenye hewa nzito ambao kuna msuguano mkubwa sana. Sasa kwa kuwa inasafiri kwa spidi kubwa sana, inasuguana na hewa, kwa hiyo inatengeneza friction kubwa sana, ndio hili joto linapatikana kwenye engine. Kwa hapa kuna engine zilikuwa zinaungua. Hata Elon Musk mwenyewe amethibitisha hili kuwa kuna engine tayari zilikuwa zimeshaanza kuungua kutokana na hii atmospheric heating. Hichi nacho ni kitu ambacho SpaceX itabidi wa deal nacho kabla ya test ya 6. Sasa ulifika muda wa kupunguza spidi yake kwa ajili ya kudakwa. Cheki ilivyowasha injini zake zote 13 kwa wakati mmoja ili kupunguza spidi kwa haraka sana. Hapa spidi yake tayari ilikuwa imeshafika kilomita 1200 hivi. Sasa cheki spidi ilivyopungua chap baada ya kuwasha hizi injini zake, alafu ikazima injini zake zote za katikati na ikaacha injini tatu tu. Hizi injini tatu za katikati ambazo zilibaki ni kwa ajili ya kuipa hii booster control ya kutosha ili iweze kusogelea huu mnara na iweze kudakwa vizuri. Sasa cheki hizi engine zinavyo gimbal, yani zinaenda pembeni na katikati ili kuipa balance hii booster ili iweze kusogelea huu mnara ndo iweze kudakwa na hii mikono. Yani amazing sana. Yani hii booster inatakiwa ihakikishe kuwa iko sehemu sahihi ndio iweze kudakwa na hii mikono ambayo wanaiita chopstick, na huu mnara wote wanauita Megazilla. Sasa hii Megazilla inafunga mikono yake kwa ajili ya kuidaka hii booster. Cheki inavyoifunga taratibu sana. Lakini baada ya kupata confirmation kuwa hizi chopstick tayari zimeshapata contact na hii booster, engine za hii booster zinazimika. Yeah, ni amazing sana. Hebu cheki hapo chini, maji tayari yalikuwa ameshatoka kwa ajili ya kusuppress huu moto ili kuzuia hizi engine kuharibu mnara. Ni amazing sana. Sasa cheki hapo Megazilla alipita huku akifanya moonwalk. Ya, huyo ni Megazilla mwenyewe. Sasa hebu sikia fly ya watu wa SpaceX baada ya hiki kitu kutokea. Ya, walipiga kelele sana.
Booster landing burn shutdown.
Mechazilla has caught the booster.
This is absolutely insane. On the first ever attempt, we have successfully
Sasa mimi nataka kuongelea vitu baadhi hapa, sijui kama uliviona. Hebu cheki huu moto uliokuwa unawaka kwenye hii booster wakati ikiwa inataka kutua au ikiwa inataka kudakwa na hii Megazilla. Mimi nilijua hapo kuna vitu haviko sawa, lakini baadaye nilikumbuka hapo alikuwa anaitoa hii gesi ya methane kwa nje, kwa hiyo ndio maana huu moto ulikuwa unawaka. Lakini kikawaida hii booster ingekuwa na pipe ambayo inaipeleka hii methane ya gesi sehemu nyingine tena wakati ikiwa kwenye mnara wake. Kwa hiyo hapa kwa kweli ilikuwa inapaa, kwa hiyo ndio maana alikuwa na force kuitoa hii methane nje, ndio huu moto unawaka. Hili sio tatizo kabisa. Lakini pia nilikuwa nataka kuongelea huu mnara wa Megazilla pamoja na chopstick zake. Hii ni mikono ya Megazilla ambayo inahusika kudaka hii booster. Ya, sijui kwa nini wameita chopstick, sababu chopstick hivi ni vijiti vya Wachina au watu wa bara la Asia wanavyotumia kulia chakula. Yaani wanavitumia hivi vijiti kama vijiko. Sasa sijui kwa nini wameita hii mikono chopstick, lakini ya, mimi kitu ninachotaka kujua ni aina gani ya teknolojia ambayo imetumika kwenye hii mikono pamoja na Megazilla ili kuidaka hii booster. Booster yenye uzito karibia wa tani 200 huku ikiwa haina kitu, yani haina mafuta, lakini kwa kuwa sasa hivi ilikuwa imebaki na mafuta kidogo wakati wa kutua, kwa hiyo inamaanisha inaweza ikawa na tani karibia 300 na zaidi. Hii ni hatari. Kwa hiyo inamaanisha platform ambayo inaweza ikadaka au uzito lazima na yenyewe iwe na uzito mkubwa sana. Hebu cheki tu ukubwa hizi piston ambazo zinasukuma hii mikono ya Megazilla au chopstick. Ya, zipo hivi kubwa sababu ili ziwe na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kusukuma mikono ya tani 100. Ya, umesikia vizuri, hii mikono ya chopstick ina uzito wa tani 100. Kwa hiyo sio mikono ya kawaida. Sasa kwa uzito wote, hii inamaanisha hii mikono ikiwa inaisogelea hii booster kwa ajili ya kuikamata itakuwa inacheza cheza sana. Hii inaitwa inertia. Lakini pia unawezaje kuning'iniza tani 100 kwa pembeni alafu baadaye tena uongezee tani kama 300? Sababu booster ikishatua hapa uzito wake unaweza ukawa jumla karibia tani 400. Hii ni hatari. Kwa hiyo inamaanisha utakuwa unabadilisha badilisha hii center of mass ya hii platform nzima. Kwa hiyo uimara wa hii Megazilla ni wa muhimu sana. Sasa siri kubwa ya kuning'iniza huu uzito wote ni kwa kutumia hizi skate 12. Yaani zipo kwenye pea tatu tatu juu na chini. Na hizi kazi yake ni kupeleka hii chopstick juu na chini kwenye wakati wa kupandisha hii booster, labda kuiunganisha na Starship au kuishusha chini baada ya kudakwa. Hii ndio kazi ya hii mikono ya chopstick. Kwa hiyo kazi yake sio tu kuidaka hii booster, lakini kufanya assembly kati ya Starship pamoja na hii Super Heavy booster. Sasa hii mikono bado ina system nyingi sana ambazo zinaisaidia kuidaka hii booster. Hebu cheki hii sehemu ambapo pini za booster zitakamatiwa pana urefu wa mita 20 na unene wa mita 0.45. Lakini pia hii sehemu yote ina uwezo wa kwenda juu pamoja na kushuka chini. Sasa kabla ya pini za booster kunasa hapo, huwa hii sehemu imepanda juu, na booster ikisha naswa hapo chini, uzito wake ndio unafanya hii sehemu inashuka chini taratibu sana. Hii yote ni kwa kutumia pistons za hydraulic, lakini pia pamoja na spring. Lakini pia kuna sensor zinazopima uzito wa booster pamoja na nguvu iliyotumika kutua nayo hapa kwenye hii sehemu. Hizi data zote zinapelekwa kwenye kompyuta ambayo kazi yake ni kuiambia pump ya hydraulic ni uzito gani ambao unatakiwa kutumika ili kupunguza mshtuko wa hii booster wa kugonga kwenye hii sehemu wakati ikiwa inadakwa. Hapa inaisaidia hii sehemu kutoharibika kabisa. Yani hii idea ni nzuri sana sababu huu mshtuko ukipungua inamaanisha hii booster itatua salama. Yani hizi piston pamoja na hizi actuator hapa kazi yake kubwa ni kufanya kazi kama shock absorber. Sasa hebu tucheki hii booster ilivyotua hapa. Je, platform ilifanya kazi yake kama inavyotakiwa kufanya? Yani kwenda juu alafu kushuka chini taratibu sana. Sasa kwa kutumia hii engo ya kamera tunaona hii platform ilifanya kazi yake. Yani hii booster ilivyotua, hii platform ilikuwa juu alafu ikaishusha chini taratibu sana. Hii yote ni kupunguza mshtuko wa hii booster wakati wa kutua ili kuzuia kuharibu hii mikono. Yani idea nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuhimili uzito wa kitu kikubwa kama hiki kikiwa kinadondoka kutoka juu. Lakini pia kwa pembeni ya hii mikono, yani sehemu ambapo inagusa hii booster, kuna material kama foam, yani haya ni magodoro kwa ajili ya kuilinda hii booster yenyewe, lakini pia na hizi chopstick. Kumbuka hii ni mikono ya tani 100, kwa hiyo ikigonga hii booster inaweza ikaiharibu kabisa. Na kwa jinsi inavyotakiwa kuidaka lazima igonge. Kwa hiyo lazima igonge hii booster, kwa ndio maana kuna magodoro, na haya magodoro kazi yake nyingine ni muhimu sana. Kwa kuwa hii mikono ina uzito mkubwa sana, kwa hiyo hii inamaanisha ina inertia kubwa sana. Kwa hiyo ikigonga hii booster inaweza ikabounce sana na ikapita ile sehemu ambapo pini za booster zinatakiwa kuwepo. Kwa hiyo hii mikono inaweza ikapitiliza kabisa na hii booster ikadondoka chini, yani pini zikamisi ile sehemu ya kutua au ya kufanya contact. Kwa ndio maana wameweka material ya magodoro kwa ajili ya kuwa kama shock absorber na yenyewe, ili kupunguza uwezekano wa hii mikono kubounce kwenye hii booster na kwenda mbali sana kabla ya pini za booster zijafika. Sasa hii itakuwa ni ajali kubwa sana au tatizo kubwa sana. Kwa ndio maana wameweka haya magodoro kwa ajili ya kuabsorb ile shock ya hii mikono kubounce au ile inertia ya hii mikono sababu ya uzito wake.
Sasa hebu tucheki na hii Super Heavy Booster na yenyewe na hardware gani ambazo zimeiwezesha kuweza kudakwa na hii mikono au huu mnara wa Megazilla. Ya hii booster ina pini fulani hivi kwa juu, lakini pia hizi pini zina kasilinda kadogo kenye diameter kama sentimita 17 hivi, lakini pia kakasilinda kana bearing, kwa hiyo kanaweza kuzunguka. Ya kanakuwa kanaweza kuzunguka hivi ili kuhakikisha kuwa hata hii booster ikiwa imepinda wakati ikiwa inataka kudakwa na huu mnara, hata kama hizi pini zitafanya contact huku zikiwa zimepinda ziweze kuinyoosha hii booster. Ya ni amazing sana. Hawa watu wamefikiria mbali kabla hata test yenyewe kufanyika. Kwa hiyo walikuwa wametengeneza hardware zenye uwezo mkubwa sana, utazani kama walikuwa na experience ya kutosha kuifanya hii kazi. Ya na issue nyingine ambayo nilikuwa nataka kuidiscuss hapa ni ufanisi wa hii booster kulenga target yake. Ya wengi tulikuwa tunaamini ni lazima hii booster iwe na ufanisi mkubwa sana, yani hadi wa chini ya sentimita 1 ndio iweze kudakwa na hii Megazilla. Lakini kumbe sio hivyo. Sasa kama unakumbuka test 4 waliweza kutoa baharini na walisema kabisa wamemiss target yao kwa sentimita 6, na wakasema tena hii ni habari nzuri, sio habari mbaya. Sasa wengi tuliamini kwenye test ya 5 hii booster ikimisi huu mnara kwa sentimita 6 inamaanisha ya ndo mission imekufa hivyo, hii booster haitaweza kudakwa na itakuwa imefeli. Lakini baada ya kucheki uwezo wa hii mikono, ya nimebadilisha kauli yangu. Hii booster itakiwa kuwa na ufanisi mkubwa sana ndo iweze ikatua vizuri. Hapana. Hebu cheki hii mikono ikifunguka mpaka mwisho inatoa eneo lenye engo 100 na ukubwa wa square mita hadi 900. Ya hii ni eneo kubwa sana ambapo booster inaweza ikatua bila shida yoyote ile. Sasa hii inamaanisha hii booster ikiweza kufika kwenye eneo lolote lile pale kwenye hii sehemu yote ya engo 100 square mita 900 inaweza ikadakwa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa sana, hata kama hii booster haitakuwa na ufanisi wa sentimita 1, kwa hiyo inamaanisha inaweza ikadakwa kirahisi sana. Kwa hiyo hapo cha muhimu ni mawasiliano kati ya booster yenyewe na Megazilla ili ijue hii booster iko wapi na iko sehemu gani, ili mikono iweze kuifuata hii booster. Sasa just imagine hivi vitu vyote vilifanya kazi kwa pamoja bila shida yoyote ile, tena kwa mara ya kwanza. Hii ni amazing sana. Hata ukifananisha na hizi rocket za hawa hawa SpaceX, hizi zinaitwa Falcon 9 na mara nyingi huwa zinatoa baharini, huku huwa wameweka drone ship, yani meli ambayo inaweza ikajiendesha yenyewe na huwa ina sehemu ya rocket kutua. Na iliwachukua SpaceX majaribio karibia 6 au 7 ambao yote aliisha hizi rocket kulipuka au kudondoka majini, lakini baadaye waliweza kuzituisha hizi rocket kwenye hizi drone ship bila shida yoyote ile, japokuwa sometimes huwa zinaanguka ya, lakini mara moja moja sana. Hii inamaanisha wameshakuwa master wa kutuisha rocket. Tofauti kati ya hizi rocket za Falcon 9 na hii Super Heavy Booster, hizi Falcon 9 zina miguu, kwa hiyo inamaanisha zinaweza zikatua zenyewe kutumia miguu yake, kwa hiyo hazihitaji kudakwa, na hata ufanisi wake wa kutua sehemu ambapo zinatakiwa kutua sio mkubwa sana. Lakini hii Super Heavy Booster, hii ni rocket ambayo haina miguu ya kutua, inatakiwa idakwe. Japokuwa kuna faida kubwa sana ya kuweza kudaka rocket na kutuisha rocket baharini kwenye drone ship, sababu ukituisha hizi rocket kwenye drone ship baharini, itabidi uzisubirie zitoke baharini hadi zikufikia ardhini. Alafu zikishafika ardhini au kwenye nchi kavu, lazima uzipakie tena kwenye gari ndio uweze kuzirudisha sehemu ya assembly, uzisafishe, alafu uziunganishe na second stage, alafu ndio ufanye mission nyingine. Huu ni muda mwingi sana ambao Super Heavy Booster haitakuwa nao kabisa. Kwenye theory inamaanisha hii Super Heavy Booster ikishatua hapa, kitu kinachofanyika tu ni kuchekiwa kama iko salama, alafu inaunganishwa tena na Starship, alafu inawekewa mafuta, mission nyingine inafanyika. Hivyo nataka kuzitumia hizi booster za Super Heavy, ni tofauti kabisa na Falcon 9. Swali ni je, wataweza? Lakini hili jaribio la kwanza ambao wameweza kulifanya ni amazing sana, sababu wameweza kufanya hiki kitu kikubwa kwenye jaribio la kwanza. Labda ni kwa sababu ya data nyingi ambao wamezipata kutokana na hizi rocket za Falcon 9 kutua mara nyingi sana, kwa ndio maana walikuwa na data za kutosha namna gani ya kuweza kutuisha rocket salama. Lakini mimi naona jambo ambalo SpaceX wanatakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa wanaweza kurudia hii process ya kudaka hizi rocket mara nyingi zaidi, sababu ya wanaweza kuwa walibahatisha kwa mara ya kwanza. Tutaona kwenye test ya 6 kama wataweza kurudia kufanya hivi. Ya wakirudia kufanya hivi itakuwa ni amazing sana. Lakini mimi kwangu hii process ya kurudi kutua pale pale ilipotokea hii Super Heavy Booster, naona kama itakuwa na hasara fulani hivi kwenye upande mwingine, japokuwa watu wengi hawaiongelei. Hebu check hizi booster za Falcon 9, sometimes zikiwa zinafanya baadhi ya mission zinashindwa hata kutua baharini, sababu panakuwa mbali sana kutokana na trajectory yake. Sasa just imagine hii Super Heavy Booster inatakiwa irudi pale pale ilipotokea. Sasa nadhani kwenye baadhi ya mission hizi booster zitakuwa zinapotea tu baharini, sababu hakuna sehemu ya kutua. Sasa sijui tuwezaje kurudisha hii booster kama trajectory yake itakuwa ni ya mbali sana.
Labda watakuwa wanatumia engine za Super Heavy Booster, lakini kwenye hii mission tunaona hii booster ilikuwa ina glide tu. Sasa kuna sehemu hii gliding itakuwa haina uwezo wa kuirudisha hii booster sehemu ilipotokea. Yeah, nadhani hii booster itakuwa inapotea kwenye baadhi ya mission. Sasa hebu turudi kwenye Starship yenyewe ambayo bado ilikuwa safarini. Yeah, safari yake ilikuwaje kwenye flight 5? Na hapa ilikuwa imeshafika speed ya kuingia kwenye orbit, lakini haikuingia kwenye orbit. Sasa hebu twende mbele hadi pale ilipoanza kufanya re-entry. Yeah, test kubwa ya Starship ni issue nzima ya heat shield. Yaani hii ngao yake ya joto ina ufanisi gani kuweza kuzuia joto na kufanya hii Starship isiungue kabisa, yani baadhi ya maeneo ya Starship yasiweze kuungua. Kama unakumbuka kwenye test 4 tuliona ilifeli na kusababisha bawa moja la Starship kuungua vibaya sana. Swali ni je, design mpya hizi heat shield au vigae vya kuzuia joto zitakuwa na ufanisi gani kuweza kuzuia hili joto kuweza kupenya ndani na kuunguza vitu kama mabawa ya hii Starship? Nadhani kwenye test moja nitadedicate muda mwingi kuongelea hivi vigae ambavyo vinatumika kuzuia joto. Ni teknolojia muhimu sana ambayo inaviwezesha hivi vyombo vya anga za mbali kurudi duniani na kutua salama. Sasa re-entry ilivyokuwa inaendelea Starship, tukaona bawa moja tayari limeanza kuungua kwa kutokea nyuma. Sijui hapo ni heat shield ilikuwa haipo au ilikuwa imekaa vibaya, ya haijulikani, au ni heat shield imefeli kabisa, lakini hili bawa lilikuwa limeanza kuungua, japokuwa sio vibaya sana kama iliyotokea kwenye flight 4, lakini usemo kweli ni kwamba hili bawa tayari lilikuwa limeshaanza kuungua. Lakini kuna bawa lingine tena la mbele upande wa kulia na lenyewe lilikuwa limeshaanza kuungua. Hii ni kutokana na gesi ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kupenya kwenye hili bawa na kuja kwa juu, na hii gesi ni ya moto sana, hii ni plasma. Kwa hili bawa na lenyewe lilikuwa ishaanza kuyeyuka au kuanza kuungua mdogo mdogo. Lakini habari nzuri ni kwamba haya mabawa yote yalikuwa yaungui sana kama yale ya flight 4. Yale ya flight 4 yaliungua vibaya sana. Sasa baada ya kumaliza re-entry, hapa bado ilikuwa inashuka chini huku imelala kifudifudi. Yaani hii ni tofauti kabisa na booster ambayo ilikuwa inashuka chini huku imesimama wima. Hii Starship yenyewe inashuka chini huku ikiwa kifudifudi. Hivi inaisaidia ipunguze spidi yake haraka sana. Sababu kwanza na injini chache na hazina nguvu sana kuweza kupunguza spidi kwa haraka sana kama Super Heavy Booster. Kwa hiyo inatakiwa muda wote ishuka chini huku ikiwa iko wima ili ipate eneo kubwa sana la hewa kugonga na kupunguza spidi yake haraka sana kabla haijatumia injini zake. Sasa walipofika muda wa Starship kuwasha injini zake ili kufanya hii belly flop maneuver, ya injini zake ziliwaka na ikafanya hii belly flop maneuver na ikaweza kusimama wima. Hapa ilikuwa tayari imeshafika kwenye bahari ya India na tayari ilikuwa imeshafika usiku, kwa hiyo ndio maana kamera zilikuwa zinashindwa kuiona vizuri. Lakini hapa SpaceX walikuwa wameweka boya ambao ilikuwa inatakiwa kurekodi kila kitu ambacho kinatokea kwenye hii sehemu ya bahari ya India, yaani wakati ambapo hii Starship inajaribu kutua kwenye hii bahari ya India. Sasa na kwa kuwa hii Starship ilitua karibu na hii boya, hii inamaanisha imelenga target yake inavyotakiwa. Yeah, ni amazing sana. Na baada ya muda tuliona mlipuko mdogo. Haya nadhani ni mafuta ya Starship yaliyokuwa yamebaki. Ni amazing sana kuona SpaceX wamekamilisha test ya 5, tunasubiri test ya 6. Nadhani itakuwa ni mapema sana. Sasa hii yote inatuonyesha kuwa mainjinia wazuri bado wapo duniani. Issue tu ni kiasi gani cha hela unaweza kuwapa na wakaifanya kazi yako inavyotakiwa. Sasa tatizo la Starship ambalo linaonekana bado kuna shida kubwa kwenye heat shield, nadhani ni kitu ambacho wanatakiwa kudeal nacho baadaye. Na wanatakiwa kuendelea kukusanya data za kutosha, sababu hiki ndio chombo kikubwa zaidi duniani kwa hiyo kufanya hata hii re-entry. Kwa hiyo hata heat shield zake zinatakiwa zidesigniwe kidesign mpya kabisa, sababu hiki ni chombo kipya ambacho binadamu hajawahi kukitumia kabisa. Kwa hiyo inahitaji ufundi wa ziada. Ya usahau kutupia like kwenye hii video ili hii video iweze kusambaa kama virusi vya uviko. Jina langu ni Jmax the ATG. Usahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV ili kuendelea kupata video kama hizi. Na kama ulimisi video zingine za test ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ya Starship, unaweza ukazicheki, kuna playlist nzima mtu wangu. Bye bye.